Rais William Samoei Arap Ruto anazidi kujikaranga mwenyewe. Dr. William anazidi kupoteza kila kuchao ya kwamba mambo namna siku inazidi kukucha, mambo inazidi kumharibikia Mheshimiwa Rais William Ruto, mambo inazidi kuenda segemnege, mambo inazidi kujikaramba Mheshimiwa Rais. Rais anazidi kujikanganya namna siku inazidi kusonga, Ruto watu wanazidi kumtoroka Ruto moja kwa moja. Kuna video moja nataka niwawekee, itawasangaza ya kwamba mtu ambaye kuna cheo kubwa ndani ya UDA, tena cheo kubwa katika kwenye bunge la Seneti, inamuonya Ruto kwamba Mheshimiwa Rais, usipobadilika itakuramba. Bila kupoteza wakati, nataka utazame hii video hadi tamati, kisha u turn on notification bell, like, comment, share. Tazama video.
I want to tell President William Ruto, President, usipowachana na wale watu ambao wanakuambia maneno ambayo sio ya wananchi, wewe kibarua itakuwa ngumu. Wewe President, mimi ndio nilikuleta hapa, wenye walikubali ndio hawa. President, kama ungekuwa unanisikiza mimi, ningekuwa tayari nimekupatia habari yenye hawa watakufurahia sana. Your Excellency, ninakukumbusha kwamba hapa kwetu hawa watu hawana neno. Wewe ukija ututengenezee malami vile umeanza kutengeneza kule kwa Wajaluo, hawa watu watanisikiza, hawatakuwa na shida na wewe. Mr. President, Bwatoto, I'm not able to lie, I'm a doctor of medicine. Ninakuambia shida ya hawa watu wenye wanapitia katika mahospitali, nasikia kila mtu anasema SHA SHIF. The problem of these people sio SHA SHIF ama NHIF. Problem ya hawa watu, Your Excellency, ni kwamba wakienda kwa hospitali hakuna daktari, hakuna nurse, hakuna dawa, hakuna kitu. So the health system has collapsed. The people cannot be happy. Your Excellency, I'm telling you my brother, maneno ya masomo, hii pesa umechukua sijui basari kwa mkono ya MCA, basari kwa mkono ya MP, basari kwa mkono ya governor, basari hata presidential basari fund iko. Hawa watu hawapati. Tunataka hii basari yote ukusanye, urudishe headquarters, masomo iwe ya bure kuanzia nursery mpaka form 4. Hawa watu hawatakuwa na shida. I don't know what is the problem. Si mliona juzi? Polisi amekeuka, sasa yeye ndio anashika watoto wetu alafu anaua. Your Excellency, hawa watu hawawezi kufurahia serikali kama askari wako ndio wanaua watoto wao.
Boni Khalwale. Dr. Boni Khalwale anaonya Dr. mwenzake William Ruto. Dr. Boni Khalwale, senator wa Kakamega, ameamua kupasua mbarika na kuambia Mheshimiwa Ruto ya kwamba mimi kama mtu wako majority whip kule Senate, usipo wachana na wale watu ambayo wanakudanganya, mambo itakuwa ngumu kwako. Unajua hii ni ishara tosha ya kwamba William Samoei Arap Ruto mambo yake inazidi kusambaratika namna siku inavyokwenda. Kisha na maana ya kwamba viongozi waliokuwa wanaamini ya kwamba William Ruto is a master of politics, ana hiyo, hajui, haelewi, anajikanganya. One thing ambayo akina Boni Khalwale wanatazama kwa William Ruto ya kwamba kuna watu ambayo wamegrab serikali ya Kenya Kwanza, wakidhani ni wao ndio wenye serikali, wakidhani Kenya hili ni lao, ya kwamba serikali ni lao, ya kwamba Wakenya hawana usemi, Wakenya ni zuzu, Wakenya hawajielewi. Kisha Boni Khalwale anapima, Anasema hapa tunapoteza. Ndio maana Daktari Boni Khalwale amevunja kimya yake. Na hizi ndio vitu tunazungumzia kama wananchi, ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto asipojirekebisha kama rais wa Kenya, na kuhakikishia leo ya kwamba Ruto anaenda nyumbani bila kupingwa. Kwa sababu gani nasema hivyo? Unajua hata kule Rift Valley watu wengi wamechoshwa na uongozi wa Mheshimiwa Daktari, lakini hawataki kuzungumza. Wanangoja wakati wa kura, kisha wataambia Mheshimiwa Rais, tulikupenda kama mtoto wetu, tulikupenda kama mwana wetu, lakini kwa sababu maisha yetu ni muhimu, maisha ya familia yetu ni muhimu, maisha ya elimu ya watoto wetu ni muhimu, mtoto wetu Mheshimiwa Ruto, tusamee tu, enda tu kupumzika nyumbani, kisha uangalie namna tutarekebisha uongozi wa taifa la Kenya ili watoto wetu wakuwe na elimu ya kutosha, ili watoto wetu wakuwe na afya bora ya kutosha, sio bora afya. Watu wengi walimkimbilia Ruto mwaka 2021, 2022. Wakati Ruto alitamka tu pap ya kwamba lazima kila maskini ya taifa la Kenya, mwana Kenya mdogo ule, lazima akikwenda hospitali hapate afya ya kutosha na pia afya bora. Kisha watu wengi wakakimbia Ruto wakasema pas, hapa itakuwa bora kwamba kama nitakuwa nalipa bima ya afya shilingi 300, kisha 300 hili itakuwa inaweza nipata ama inaweza kunipea afya ama matibabu bora, niko sawa kwa William Ruto. So during campaign na pilka pilka yake ya kisiasa, watu walikuwa wanajishika moyo, wakasema kama tunaweza lipa NHIF shilingi 300 na inanikava na familia yangu, kisha ninapokwenda hospitali nitapata madaktari, ninapokwenda hospitali nitapata madawa, ninapokwenda hospitali nitapata mashine ya kupima magonjwa zangu, ninapokwenda hospitali nitapata manases kama wapo hawajagoma, ninapokwenda hospitali nitapata madawa. Watu wakasema ya kwamba huyu ndio rais ambaye anajali sisi, huyu ndio kiongozi ambaye tukimchagua, tukimimina kura zetu katika kwenye kikapu zake, sisi kama wa maskini tutapata afueni ndani maisha yetu. Kumbe hawakujua kwamba ndio wanajikaranga na mafuta yao. Hatimaye Wakenya wamejikaranga na mafuta yao. Na hapo ndipo ndio unapata ya kwamba wengi wao wameanza kujua ya kwamba kwa nini walirauka asubuhi kuchagua William Ruto. Kisha wanamkumbusha Daktari William Ruto, haya ndiyo majukumu uliotuambia na sisi pia tukakukupa jukumu hala. So Wakenya walimkupa Mheshimiwa Ruto jukumu ya maisha yao. Namna Ruto pia aliuza sera zao kwa Wakenya. Kisha Wakenya wakasema kwamba Mheshimiwa Rais, sisi tunakukumbusha yale majukumu tuliyokutwika. Tulikutwika jukumu ya kushughulikia afya zetu ili tukuwe na afya bora, sio bora afya. Tulikutwika jukumu Mheshimiwa Rais ili sisi kama waliposhuru tunataka kujua ushuru yetu inakwenda wapi na inafanya shughuli gani. Namna Ruto alikuwa anauzia wao sera. So sera ya Ruto pamoja na kura ya wananchi, so wananchi wanamkumbusha kiongozi wao ambaye ni Rais William Ruto kwamba tulikumiminia kura kwenye kikapu chako ili sisi wafanya biashara urudishe ulipaji ushuru namna ulivyotuambia ulipokuwa maeneo ya kule Namanga boda, ya kwamba wewe ukichaguliwa utatupunguzia ulipaji ushuru. Lakini cha ajabu Mheshimiwa Ruto anakwenda kinyume na yale aliyoahidi wapiga kura. Mimi nataka nikuhakikishia kwamba Wakenya wameanza kujua haki. Ndipo unaona kwamba people like Boni Khalwale wanasema Mheshimiwa Ruto, sera zetu haikukuwa hii. Ndipo Boni Khalwale anaangalia kwamba hapana, hata kama ni mambo ya kukuunga mkono, sera zetu haikukwenda hivi. Wananchi wananungunika sana. Mheshimiwa Ruto, badilika. Usipobadilika ndugu yangu utakuwa na kazi ngumu. Bila kupoteza wakati, langu jina ni Mjukuu Naomba enda pale katika kwenye Google search, kwenye YouTube Mjukuu wa Bunduki, utalipata pale pale, ukafunue vizuri, ukailike, ukaicomment, ukaishare video. Lazima turekebishe taifa la Kenya. Mimi jambo ambalo nataka nikuambie Mkenya, tafakari ya babu. Mheshimiwa Daktari William Ruto lazima badilika. Sipobadilika mambo itaenda vibaya sana. Na mambo inapokwenda inakwenda kwa kazi, kwa sababu Wakenya wameanza kujua haki zao. So haki hii ambayo Wakenya wanauliza ni haki ya msingi ya afya zao, haki ya maisha yao, haki jinsi mambo itakao kwenda. Tafakari ya babu. Kaa hapa nitakufahamisha mengi jinsi inavyofanyika matukio ya ulingo wa kisiasa, nitakufahamisha hapa hapa. Tutachanganua tuweke namna jinsi ilivyo.